Hamna, nimesema sitaki. Siwezi. Hapa ninapokuambia niko na talaka tatu ndio. Sitaki. Siwezi kabisa. Sawa.
Shogangu, ngoja kwanza nikae. Maana nimepita huko mtaa pili, nimekuta mkaka anaongea kuhusu mambo ya talaka. Mtaa huu wa kwetu kuna mtu anataka apewe talaka tatu.
Hey, usiniambie udugu wangu.
Pale ulikuwa unaongea kitu gani?
Haka, mbona mimi nilikuwa siongei? Yule shogangu ndo mbea mbea, alikuwa ametoka zake huko na viumbea umbea vyake akawa ananiambia mimi. Ila mimi nilikuwa siongei kitu chochote. Kwa nini umekuta mimi naongea?
Ulikuwa ongea wakati nimesikia kila kitu.
Hamna, tulikuwa tuongee kitu chochote. Mkakangu namwacha kule mtoto anaumwa umwa. Ngoja niende nikamsaidie kule, tutaongea baadaye.
Ehe, kakaangu, unamjua yule dada anaitwa Rahabu?
Ndio namfahamu, kwani kuna nini?
Hey, yule dada mbea yule. Mbea mwisho, asisikie jambo lako. Mtaa mzima ushamjua.
Kwani kafanyaje?
Yaani yule dada asiwe na jambo lako. Ni kama vuja jungu. Jambo lako moja tu lishanuka mtaa mzima.
Sawa bwana, mimi sijui.
Hi, asa sawa nini? Aya, niambie umekuja kwetu kufanyaje?
Yaani hapa nyumbani kwenu mimi nimekuja tu kumuulizia Rahabu kama atakuwa yupo huko, lakini
He? Makubwa.
Ehe, shogangu, umeiona hii? Yaani najua kila kitu kipo hapa. Na hata kale kataraka ni kwa sababu uliuza kanguruwe.
Shogangu na wewe. Una hata kaba.
Kaba ya nini? Yaani nione kitu nisikwambie.
Shogangu na umekalia tu mbeo mbeo. Utafikiri ndo kazi yako ulioajiliwa. Unakwaza.
Halo, utajua jiji huko huko.